أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وتقدم حديث عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بهن وينفث في كفيه ويمسح بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده. وقال الإمام مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذتين وينفث، فلما اشتد وجعه كنت أقرأ عليه وأمسى بيده عليه رجاء بركاتها. رواه البخاري عن عبد الله بن يوسف ومسلم عن يحيى بن يحيى وأبو داود عن القعنبي والنسائي، ومن حديث ابن القاسم وعيسى بن يونس وابن ماجه من حديث معن وبشير بن عمر عن مالك به. وتقدم في آخره سورة من حديث أبي النضرة عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من أعين الجان وأعين الإنسان، فلما نزلت المعوذتان أخذ بهما وترك ما سواهما. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حديث حسن. Kitabu chetu Tafsiru al-Qur'an al-Azim cha Imamu al-Fida Hafidh Ibn Kathir Damashqi. Tunarejea leo tafsiri yake katika sura ambazo ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta. Ni sura sahali, mimi nazihifadh na wewe pia. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi ni muhimu kila mmoja maisha yake, akitaka uokovu basi daiman wa abada azisome sura hizi. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas ni sura sahali mno, ni nyepesi, lakini zina mambo makubwa. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alishawahi kuchawiwa, alirogwa Mtume. Alidai mwenye kudai, mtu wa imani nyingine, akijaribu kuwakompea manabii, lakini si vizuri kuwakompea mitume, na mtume daiman daraja yake ni kubwa kuliko mitume wengine. Sisi hatubahatishi, kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, kumfadhilisha Bwana Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye tabia ya kufadhilisha vitu. Hata mitume amefadhilisha, tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Sasa mmoja alikuwa akimfadhilisha Isa bin Maryam, akasema huyu Mtume Muhammad katika vitabu vyenu vya historia ashawairogwa na kichwa kikamuuma sana. Na ni kweli, kiasi mtu akiumwa kichwa anaweza akapoteza network. Sasa hapa ilikuwa vipi na wakati yeye ni nabii? Nabii ana nguvu za kiroho, anarogwaje? Ndio maana sisi tunasema nyie dini yenu si ya sawa. Alikuwa akileta hoja hizo.
Kwamba Mtume Muhammad kwa nini arogwe na kati yeye ni mtume wa Allah? Allah atamwachiaje mtume wake arogwe? Na sisi tunasema ni kweli bwana, mtume alirogwa. Lakini mtume alirogwa kwa sababu yeye ni binadamu. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mtume ametokamana na nafsi zetu. Mtume anarogwa sababu yeye hajawahi kudai ana nguvu za kiungu. Ma ana basharun, mi ni mtu tu, lakini napata ufunuo. Yule bwana tukamjibu tukamwambia, sasa wewe unashangaa Mtume Muhammad kurogwa? Hata angeuawa si ajabu kwa sababu ni mtume. Lakini wewe hushangai Nabii Isa unaitakidi ni Mungu na amesulubishwa msalabani kwa imani yako. Wewe ushangai, unashangaa binadamu kurogwa? Mtume angejitangazia uungu hapa tungeona kidogo shida iko. Lakini yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo mtume alionjwa na mambo ya kichawi, na kilichomuopoa na kumzingua ni hizi kulukulu maarufu tunaziita. Uchawi wake, nywele zake zilifungwa mafundo 11. Mwanamke akatabana, min sharri nafathati fil uqadi, kisimani huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama uchawi ule aliufungua kwa kusoma sura hizi. Hizi sura hizi zina aya 11. Kwa hiyo kila fundo alikuwa akitabana kama vile vile akipuliza. Qul a'udhu birabbil falaq, atabana anafungua. Min sharri ma khalaq, aya ya pili. Wa min sharri ghasikin idha waqaba, aya ya tatu. Ukimaliza hii ukichukua nyingine zinakuwa mpaka aya ngapi? 11. Sana ile mafundo 11 alofungwa, uchawi ukawa hauna jambo. Kwa hiyo hizi zinabatilisha sihr, ibtalu sihr. Na mambo ya kichawi si ndio hivyo hivyo, kutabana tabana, mwanamke nafathati. Ndio maana zenyewe ukizisoma utaona qul a'udhu birabbin nas, nas. Qurani ina miujiza mikubwa sana. Ile habari ikaisha. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hizi aya nataka kuthibitisha kuna kitu chengine kinachoitwa hasadi. Nitajitahidi kukifinya niongee kwa kifupi ili tupate faida, lakini nawachambua watu wawili. Kuna mtu tumemsahau leo, ndo nataka nimseme. Siku zote tunalia, mimi naona nina hasadi, mimi naona nina kijicho, au nimerogwa, au nina jini. Yaani mtu anaumwa lakini hajui hili ni jini, hajui huu ni uchawi au hichi ni kijicho. Sasa kila kitu kina alama zake. Kwa hiyo mtu asiseme dhana dhana tu. Na mtu ili utibike, jambo la mwanzo ni kujua unaumwa nini. Sasa leo sigusi uchawi hata kidogo, nagusa kijicho na hasadi. Lakini kila siku tunamlilia mtu mmoja ambaye amehusudiwa, mahsud. Shekhe mimi nina hasadi, shekhe mimi nina hasadi. Lakini kwa nini hatumzungumzii hasidi? Hasadi ziko za aina mbili. Kuna hasadi ile ya chuki au ile hasadi ya ghibta, ya ushindani. Hii ni maarufu, unamwona mtu huyu ni hasidi. Lakini kuna hasadi ya maradhi. Mtu ni hasidi, ile husda ilivyomkunguta imempata kiasi ambacho kila akiangalia mambo ya watu yanaharibika yale mambo. Akimsemea mtoto, kumsifu mtoto ana afya, mtoto huumwa. Akitizama pahala na athiri. Mpaka kwa jambo hili watu na watu wengi wametokewa na jambo hilo, huitwa mchawi. Fulani bwana ni mchawi, na mimi sikatai, ni mchawi kabisa. Na ni kweli akikaa na watu wanadhurika, wale watu wanapata athari, lakini wala si mchawi. Sasa huyu tunavyomwacha anatuumiza sana. Sasa leo nataka nioneshe mtu alohusudika tiba yake inakuwa namna gani, yule alohusudiwa, na yule mtu ambaye tunaye anahusudu watu pia naye tunamtibia vipi. Lakini tulidai kioo kina hasadi, tunaepukana nacho vipi? Tukadai mijusi na baadhi ya wanyama na hasadi, tunaepukana nayo vipi? Kwa hiyo tutaeleza Huyu je, mtu maanake kama kwa mfano juzi juzi alinijia mwanadada mmoja, alivyonihadisia nikaona mamake ni katika wale mahsuda wenye kuhusudu watu. Anasema dada huyu mamake anaitwa mchawi kwa sababu kila mtoto anayekaa naye maisha yake yanaharibika. Akimbeba mjukuu wake, huyo mjukuu ataumwa mpaka apoteze maisha. Sasa wamemhepa wote, wanaona mama mchawi. Anasema mimi sitaki kuamini hivyo. Na mama analia anavyoambiwa, anasikitisha. Na mama anaone tena, wale wanaotuhumiwa ni wachawi wanakuwa watenda ibada kweli kweli. Nimemchukua mama naishi naye, lakini ustadhi tokea nimchukue mama, madeni, gari zangu zinapata ajali hivi sasa, hata hela ya kula na haha na kazini nimestopishwa. Sasa ustadhi, huyu mama sio mchawi kweli, lakini nikimtizama mamangu mtu wa Mungu kweli, anaswali sala zote. Ni kweli hayo matatizo yamejaa katika familia wallahi, lakini huyu mama namtetea, unakuta wala si mchawi, ila hajui kwamba ana hasadi. Na wengine wanasema huyo mwanangu huyo, maanake mpaka vitoto vidogo vinavyo hiyo hasadi. Usimpe kitu ashike mkononi, maanake akishika tu spika kama tayari ishaharibika. Akiwasha TV imefungwa vizuri, lazima idondoke chini ivunjike. Yaani kuna watu mkono wake una athari mbaya. Usimwazime gari yako, akitoka tu mpaka hapo atagongwa tu. Yaani ana hasadi mbaya. Sasa huyu lazima atibiwe. Tupate fadhila ya suratu ya Muawidhatain. Asema wataqaddama hadithu Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra bihin. Hadithi ya mama Aisha iwasema hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akizisoma hizi qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falak, wa yanfuthu fi kaffaihi, afu akivivia hivi katika viganja vyake, wayamsaha bihima rasahu wajhahu, na alikuwa akipangusa baada ya kusoma nasoma namna hiyo, alafu akipangusa uso wake, kichwa chake na uso wake, wama aqbala min jasadihi, na nyuma na sehemu zilizobakia katika mwili wake. Na akaeleza tena anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kana idha shtaka, alikuwa akishtakia lolote, tumbo linamuuma, kichwa kinamuuma, alikuwa akistakia chochote Mtume, yaqra ala nafsihi bil muawidhatain, basi alikuwa akijisomea hizi muawidhatain, wa yanfuth, afu pia akivivia vivia na akijipaka katika mwili wake. Kwa hiyo jamani, zile homa ndogo ndogo, mtoto kapata joto, tiba ndo hiyo hapo. Falamma ishtadda waj'uhu, pindi yalivyomzidi yale maradhi yake ya kuondoka duniani, wakati Mtume amezidiwa na yale maradhi yake, Mama Aisha asema kuntu aqra alaihi, basi mimi nilikuwa nikisoma juu yake, wamsa biyadihi alaihi, alafu nilikuwa nikimfuta kwa mikono yake. Yani Mama Aisha alikuwa akisoma kwenye mikono ya Mtume, anasoma yeye, yani hivi alikuwa akisoma, alafu alikuwa baada ya kusoma wa amsaha biyadihi alaihi, na mimi nilikuwa nikimfuta kwa mkono wake mwenyewe hivi. Hakufuta kwa mkono wake Mama Aisha, alitumia mkono wa Mtume, rajaam barakatiha, ili nikitaraji zile baraka zake, kwamba ule mkono wa Mtume zile baraka zake huwezi kuumathilisha na mkono wa mkewe Aisha radhiallahu ta'ala anha. Watu wana daraja zao, kimfuta na mikono yake mwenyewe, lakini nasoma mimi sababu yeye hajiwezi, basi kutafuta zile baraka zake, angalau Mwenyezi Mungu akampa tahfifu. Hii ni hadithi ya Imam Bukhari. Nimalizie hadithi ya mwisho alafu nifafanue. Min hadithi Abi Nadhra an Abi Sa'idi, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudhuri. Sawa, huyu amenasabishwa na Akhdhar Khudhuri. Pale Madina pale palikuwa pana kijiji kina rutuba rutuba kweli kweli, yani majani kibichi. Basi huyu bwana alitokea huko Sa'id al-Khudhuri, na alikuwa huyu mama Aisha akimuuliza Mtume, huyu ni khafif al-basar, ni kipofu huyu Sa'id? Ambia kwa nini? Maka alikuwa akija kusoma kwa Mtume alikuwa inainamisha macho chini tu, alikuwa hata hanyanyui macho kuwatizama kina mama Aisha. Angalia wanafunzi wenye adabu. Mwanafunzi wa leo Ashamjua mpaka mke wa shekhe umbile lake liko vipi, kishajua kila kitu. Zamani huko ulikuwa ukipewa ijaza, ili upewe ijaza ya ilmu, basi shekhe alikuwa anakuhepa kusoma, ilikuwa ni nyumbani, anakimbia zake. Alafu ukija kusoma unakutana na mke wa shekhe, shekhe mwenyewe hayuko. Wamuuliza, mama, shekhe yuko wapi? Ambia, shekhe kasafiri, kwani wewe huna habari? Naambia hapa hata hajaniaga. Basi shekhe kasafiri, leo hakuna darasa, lakini njoo kidogo. Ah, mama, basi mimi naenda zangu. Ambia hapana, njoo kidogo bwana. Mara yule mama wa shekhe anakuletea letea mitihani na fujo, mara hakutake we, unaona laana gani mke wa shekhe anteke mimi? Astaghfirullah, mara mama, mimi siwezi laana, unakimbia. Kisha shekhe anarudi baadaye anakutizama, e bwana, uko sawa wewe? Ah, shekhe, niko sawa. Unajua mtu ukitaka kucheza na mke wake hata ukimwona unaona kama kashtuka, lakini shekhe anakuambia we hauko sawa, na mimi nishajua na kuna tatizo, na utaniambia leo, utaniambia twende huko nyumbani. Sasa kabla hujaenda, unajua mashekhe wana mambo makubwa makarama, pengine kishajua. Unaanza kusema shekhe, bwana, ni mama nilipofika kule ananishawishi kufanya kitendo kibaya, lakini mimi sijafanya, nilikimbia kukuheshimu shekhe. Shekhe anakuambia barabara, usimlaumu mama yako mwanangu, usimlaumu kabisa. Usimlaumu, na we ushafuzu mtihani. Nilikuwa nataka nikupe ijaza, ijaza zingine zinakuja hivyo, nkufanye imamu pahala na we ushakuwa makini. Nilimtuma mama yako akufanyie kwa maksudi, kwa hiyo umepata ijaza. Umeona wanafunzi wa zamani hao. Shekhe mwenzangu wa leo, usije ukatumia njia hizo kumpa ijaza mwanafunzi wako, utajuta. Ukimjaribu tu kesha feli zamani. Huyo mke mwenyewe wa kutesti yuko wapi? Yuko wapi? Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo huyu alikuwa akihifadhi macho Said al-Khudri. Anasema sasa Abu Said, katika wale saba bora au tano bora wapokezi wa hadithi nyingi za Mtume, Abu Said yumo ndani yake. Maanake kutoka Abu Huraira mpaka chini kwa Mama Aisha, katika hawa tano bora kuna hadithi 18,000. Masahaba wengine wote waliobakia hadithi walizozipata kuanzia chini ya 1000. Kwa hiyo sana Abu Huraira peke yake amepata hadithi ngapi jamani? Sema baba. Ha? 5374. Shekhe kashasahau kidogo. 5374. Sasa anasema Abu Saidi huyu ana kitu kama 2000 na katika hadithi za Mtume. Anasema kana yata'awadh, hadithi marfu hiyo, yurfa ila rasul. Hadithi ikija kwa kana ni katika hadithi sahihi mno pia. Manake hapa si mursal, yursalu ila sahaba wa yurfa ila rasul, hii moja kwa moja kasikia. Kasikia. Na ukiziangalia mwishoni mwishoni zinaenda kukorogana na fungu la hadithi inaitwa almutawatir. Mutawatir, hadithi ambazo zimepokelewa na watu wengi. Kwa hiyo alimradi tuone tu uzito wake. Sema kana, alikuwa yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Hii ni dalili kwamba aini ziko. Mtume alikuwa akijikinga na macho ya majini na macho ya binadamu. Falamma nazalat almuawidhatan, zilivyoshuka muawidha mbili hizi, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, akhadha bihima, akaanza kujikinga kupitia hizi, wataraka ma siwahuma, na akaacha zile njia nyingine. Ina maana kabla ya kuja kulukulu kuna njia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijikinga kwayo. Asante sana Imamu Al-Fida kwa kitabu chako hiki. Sasa tumepata mambo ya kufafanua kidogo. Ndugu yangu mtizamaji, kijicho na hasadi ni hakika. Al-aini wal-hasad, kijicho na hasadi, hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja. Yambaghi likulli muslimin wa muslima, inampasa kila Muislamu mume na mwanamke ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na kijicho, wakati wa kuvaa nguo mpya, na wakati wa kuvua nguo, na wakati wa kununua kitu kizuri, na wakati wa ndoa, na wakati wa kila neema inapompata. Hata mtume wetu kipenzi alisema, jamani, istainu, hebu jipeni msaada, jisaidieni kutengeza mambo yenu mengi, mipango yenu, bilkitmani, kwa kuificha ficha, kwa sababu kila mwenye neema au kila neema lazima ihusudiwe, lazima ionewe choyo kila neema. Sasa binadamu yeye ana madhara mawili, ana sumu mbaya haisemeki ambayo inatoka mdomoni mwake, na ana sumu mbaya ambayo haielezeki inatoka katika macho yake. Kila binadamu akitizama jambo zuri ni lazima ajikinge kwa Allah, akikinge kila kitu kwa kusema masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Wa idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Aseme hivyo, akishasema kile kitu ndo akikitizame. Asiposema hivyo inatoka sumu mbaya katika jicho, kile kitu kinaharibika. Kwa hiyo kile kitu akikitizama hajasema jambo, kikiharibika kile kimegongwa na aini. Alainu haqu, kijicho ni kweli na kina nguvu sana. Akisema kwa maneno, e bwana, kadha kadha, kile kitu kikaribika, hiyo inakuwa ni hasadi. Kwa hiyo kikiharibika kupitia mdomo, hii inakuwa ni hasadi. Kupitia macho, hii inakuwa ni kijicho. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini kazi yao ni moja. Na ingekuwa kuna kitu kinaweza kikatangulia kuvuruga kadari ya Mungu, mipango yake, ingekuwa ni macho pamoja na hasadi. Kwa hiyo si ajabu tukamzika mtu leo kwa sababu ya macho kumtizama. Si sababu nyumba ikadondoka kwa sababu ya kusemewa na midomo ya watu. Chunga chunga kuingia kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo mpango mzima, nuksi ya mipango kuitaja taja, nuksi ya mipango kuisimulia simulia. Neema itakiwa baadhi ya mambo usiyaweke wazi. Kule tumeambiwa fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah anasema neema ya Mungu ihadithie, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuhadithia ndio kushukuru. Na huku tunaambiwa tuifiche. Watu wa Mombasa sema tuifite. Unajua kuisimulia neema isiwe sifa. Mfano, una gari lako zuri, ukapita pahala ukamwambia Sheikh Omar, wallahi ukaambiwa mpaka leo naendesha hili gari shekhe, nilikopitia mimi nilikuwa sina hata nauli ya daladala. Wallahi namshukuru Allah kufika sehemu kama hii. Hiyo ndo neema inavyosimuliwa. Lakini sio kitu kimoja tu, kuidhihirisha furaha kwa kila mtu. Unajua huo mshahara wangu ninaopata, unajua nilipofika, umeona mambo yangu, umepata mke wako mjamzito, basi hilo tumbo linaonekana dunia nzima, umeiona mimba yake imepanda hivi, mtoto mara nyingine anacheza, unaona mke nilokuwa naye, umeona. Ufahari ndo unatukosti na tunaingia katika fungu la ria. Nimepata twins tau aman, watoto mapacha yahe. Nataka majina jamani, wapeni majina, majina yenyewe anarusha kwenye Facebook, dunia nzima ione umepata watoto. Ndio kwa hadithi ya neema namna hiyo. Basi watu wenye makeke makeke huwa hawafikagi mbali. Kwa hiyo alimradi niseme tu, hii ni hatari sana, hii ni hatari, na watu wengi mambo yao yameharibika kwa sababu ya hiyo hiyo hasadi. Kwa kweli nasikia uvivu kwa sababu nilishaongea kiundani sana hasadi, na leo nilikuwa nataka tu nitoe tiba basi. Kwa hiyo kinga ya kijicho ya mwanzo kabisa leo naomba niseme, yani kwa kifupi tu, kuna malaika yule wa asili. Yule malaika ukipigwa kijicho au hasadi anakuwa hasimami na wewe. Huyu ni karina wako kwa ishu za riziki, hapo mambo yako yanakuharibikia. Wanasema kijicho au hasadi kinakugonga sehemu tatu. Kinaweza kikakugonga katika nyuso za watu. Ukigongwa na hasadi kwenye nyuso, huna mvuto, huna kismati, watu wote wanakuchukia bila sababu. Hata utende jambo zuri, wallahi ni dakika hiyo hiyo tu, muda mchache washasahau kama uliwafanyia mazuri. Yaani unafanya zuri na unaitwa unajipendekeza. Yaani unachukiza mpaka mbele ya wazazi wako, mama yako hakupendi. Katika familia unatengwa, hata ukiongea unanyamazishwa, bana nyamaza wewe, naye una kimbelembele. Jamani mimi mkubwa, nishirikishe. Ukubwa wako nini? Mkubwa mti bwana. Kaa kimya bwana. Basi mtu huona mimi bwana sina mapenzi na mama.
Shekhe, hata umesoma Madina, unapalilia kile cheo chako watu wakuite shekhe, wakuite ustadhi, mpaka unakumbusha mimi naitwa shekhe fulani. Watakuita shekhe muda ule ule upo kwenye mimbari, ukishuka tu wanakuita jina lako washasa. Lakini kuna watu wanang'ara nyota zao, hata si mashekhe, kila mufti muadhama, jamani, sharifu, nyota yake inawaka. Sasa malaika tuasilia kizima wewe. Wanawachuoni wanasema sio kuchukiwa na watu tu, mpaka wanyama shekhe wanakuandama. Wanyama mijini imetumwa huko, nendeni mkamwingie mtu fulani, inaacha inapotea njia, inakuja kwako. Sasa majini vipi? Wanasema mbwa wako CCM wanalinda magari, mbwa wapole hawana shida, watu wanapita, lakini ukipita wewe kidogo wakumaliza, jamani, mbwa hao, watu washangaa, umewachokoza wewe mbwa hao, wewe umewachokoza. Sijawachokoza, damu ya kunguni. Kuna watu wanapitisha maisha haya mpaka ndo pale sheikh kaoge maji ya bahari, wewe ujaga kwenu wewe. Na mtu ni dhiki, ajisikia vibaya, kwani mimi nimefanyaje? Sasa we mpaka ndugu zako wa kuzaliwa hawakupendi, unaona mchezo. Mbona utachemsha vibaya? Hapa mjini kubebana bebana, hakuna anayetaka kukubeba. Na ulivyokuwa na mikosi, mtu akikuonea huruma akusaidia, akikutia kwa roli, roli la pinduka. Atakutaka nani wewe? Hili nalo ni balaa. Isipopiga hapo katika nyoyo, inapiga katika uzima, afya. Utaandamwa na maradhi na hayasikii dawa. Wewe unaumwa madonda ya tumbo miaka 20, vifafa mpaka umepoteza akili, unadondoka mara 12 kwa siku. Watoto wadogo leo wana vifafa, mtu mara 20 anadondoka kwa siku. Na ukijua ni hasadi, kikija kipindi kizuri kama kipindi cha masomo, ataka kwenda darasani ndo adondoka. Wapo watoto, na wallahi nisikilizeni, wale watoto wenye ila, ukiwatizama sura zao nzuri, wana mvuto, wanatoka kwa familia zinazojiweza, utamsikia mtu, mwanangu shekhe haumwi, ila akienda madrasa tu au akienda shule tu, kila akifika kabla hajagusa mlango wa shule anadondoka. Huyo atakiwa ili asisome, hasadi imemkoroga. Mmehangaika, mmechoka, mnamtibia kivyengine, kumbe mtoto amepigwa na jicho, na lazima ujue ni jicho la jini au jicho la nani, na ujue njia za leo mtapata faida na mimi pia nitapata faida, kwa sababu nataka kutoa tiba leo bila uchoyo. Uislamu hauna uchoyo. Uislamu allamana kulla shay'in, umetufundisha mambo yote, na leo tutayaweka wazi kwa dalili inshallah. Kwa hiyo hasadi inaweza ikaingia katika maradhi, lakini pia inaweza ikaingia katika nguvu za kiume. Siku ya kuoa tu mtu, watu wanammathilisha mke alompata, watasikia raha, wanaendana, mambo hayafanyi kazi. Wamenipiga jini, hujapigwa hata jini, jicho tu. Na watu wa leo bwana, mtu kashasoma kashafika thanawi, ana juzuu 15 kichwani, anaona sasa yeye sharifu harogeki. We urogeki, we mtume karogeka, we nani wewe? Wacha mambo haya shekhe. Yaani kuna watu, shekhe, mwanachuoni mzima nitarogwaje? Wewe mashehe wengi washarogeka, ndio maana akisomesha watoto hawamalizi masomo, wanakimbia. Vyuo havina watu, wanamkimbia mwalimu, anapata tabu, wanaenda kwa shekhe mwingine, wanaenda kuoneshana na mashehe kwengine. Hata maustadhi wamehusudiwa hawa. Maustadhi wa chuo wamepigwa vijicho vingi. Unamkuta maskini ndani ya kusomesha, mara anaambiwa anabaka watoto, fedheha, hasikilizwi. Lakini hajui maskini, anajua mimi nikisomesha tu basi nitakuwa nimeondosha hasadi. Wewe bwana, uwe sharifu uwe sharifa, uwe shekhe uwe ustadhi, una haki ya kurogwa, una haki ya kugongwa na hasadi. Manabii wa Allah ndo vipenzi. Nabii Allah Ayubu amegongwa na hasadi. Mtume sa salama karogezewa. Nabii Musa katishiwa nyau na uchawi. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Mpaka anaambiwa na Mungu usiogope, make skadi zile zimetumwa. Sasa wewe nani wewe? Hata uwali wenyewe hujafikia, kwani usitingishwe? Kikubwa zaidi utuambie kwamba sasa hivi unadumu na adhkari za kujikinga kisawasawa, Na wanachuoni wanasema unaweza ukajikinga kisawasawa, lakini kama ni mtihani kwako bado ikakuingia. Si tumeona hapa Mtume kana yataawadh, alikuwa akijikinga before, lakini bado alitihanika Mtume wa Allah, bado alitihanika Mtume wa Allah. Kwa hiyo inaweza ikaingia pia hasadi, ndugu yangu mtizamaji, katika afya, lakini sehemu nyingine inaweza ikaingia katika economical, iktisadian, kwenye uchumi wako. Hapo ndo pa kukufuru hapo. Usikie hivi hivi ufukara. Wanasema unaweza ukapigwa na hasadi mpaka yule tajiri mata la yadri ghaniyu mata yailu, hajui tajiri atafirisika lini. Unaweza ukawa na majumba na magari, watu wa kuona tu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu akupa sababu za kufirisika, ukawa unauza nyumba moja baada ya nyingine, baina shamsi wa dhuhaha, sifru yadaini, huna kitu. Unaenda kijijini tena, ukifika huko kijijini sasa unaenda kupangisha na hela ya kodi huna. Innal faqra yahdi ila al-kufr, ufukara bwana unaweza ukakutia ukafiri. Mpaka mtu mmoja mwanachuo sema lau kana al-faqru shakhsan la aqtulannahu, ufukara angekuwa mzee fulani mingi mbona ningemuulia mbali. Kwa sababu watu wote huzini wa hovyo kwa sababu ya ufukara. Misikiti haiishi sababu ya ufukara. Ufukara hata Allah hajauahidi. Inna shaitana, huyo shetani ndo anakuahidini ufukara, lakini Allah yeye anakuahidini rehma na msamaha. Kwa hiyo hata ufukara ni ahadi ya Ibilisi, ni ahadi ya Ibilisi. Kwa hiyo ufukara upigwe vita kwa kujikinga na hasadi. Kwa hiyo hasadi inaweza ikakutoa kutia ufukara sasa hivi. Mimi nishakuwa na tabia, mtu akinisifu tu, Sheikh Othman anasema basi mashaallah. Ni jana tu mtu mmoja kutoka UK, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, aliniletea sana. Leo niliswali nayo Ijumaa ile saa. Niliswali nayo Ijumaa. Kuivaa tu kwa sababu kitu kipya, kuna dua yake ya hasadi. Basi nikaigonga dua ya hasadi. Mwanangu huyu alitoa darsa juzi, Hudhaifa hapa. Alinisifa mbia, baba saa hiyo. Mwanangu huyu, lakini pale pale nilijigongea dua ya hasadi. Dua ya hasadi. Lakini wewe huna hilo. Mbia, shekhe, kanzu imependeza pia, hata hili shati, hata hili shati. Yaani umekaa kisifa sifa tu. Hasadi zipo. Hasadi zipo. Kwa hiyo pia inaweza ikaingia katika masala ya uchumi, mambo yako yakaharibika sana. Au ikaingia katika mambo yote matatu, hata mpaka ukafa. Kwa hiyo shetani au jini anaweza akakuhusudu we baba kwa sababu ya dini yako nzuri. Yaani wewe mtu wa sunna, kablia, baadia, ishraki, dhuha, awabina, sala zote ukosi, qiyamul layl ukosi. Jini akakuhusudu au akakutwanga aini kwa sababu ya utendaji wako ibada mzuri, jini asikuache. Nabii Allah Ayub, kwani ufikiri alikungutwa aini kwa sababu ya nini? Ibada zake tu, ibada zake tu. Wadhkuru abdana Ayub, aya nyingi zimesema huku anasema anni masanya dhur, na huku kwengine katika nini Sadi, anni masanya shaitan. Zilimpata masi mzee huyu, alipatwa na mitihani, ilikuwa ni hasadi pia ilimtembelea nabii wake Allah jalla jalalu. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, naomba nitoe tiba. Kwa hiyo sasa kuna watu wa aina mbili na tunao katika jamii. Kuna mtu ambaye mambo yake yamezima kwa sababu kafanyiwa hasadi, na ukimjua alokufanyia hasadi lazima umwandame akutengenezee tiba. Nitaionyesha leo hii tiba live. Inawezekana umehusudiwa na jini. Kama umehusudiwa na jini utajuaje? Nitakwambia. Hasadi zina alama zake. Ukiona tu ghafla ulikuwa unapendwa kazini, lakini mapenzi yamekuwa chuki, ujue wewe tayari ushapatwa na aini au una hasadi. Lakini mara nyingine uso wako kuharibika, unaweza ukawa na makovu, makunyanzi, hiyo pia ni hasadi. Ukiwa na machunusi ni alama ya jini mahaba, anaitwa ashiq. Lakini makunyanzi ni alama ya hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ana alama mbaya usoni, Mtume asema yule ametizama vibaya na hasadi, akaogeshwe hasadi.
Kwa hiyo hasadi inakuwa mfano huo. Mambo yako zamani yalikuwa mazuri ulivyofungua kazi, lakini ghafla mambo yamefeli. Vitu vinavyosababisha sasa hasadi, alafu ndo nikupe tiba. Chukua vitu 13, lakini naomba nitaje kama vichache tu. Kitu cha mwanzo kinachosababisha hasadi, kanwa. Midomo ya watu kukuzungumzia bila kusema masha Allah. Mtu akikusifia jambo mwambie aseme masha Allahu tabarakallahu, au aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo mtu akisema anaweza akakuharibia jambo lako. Lakini pia muonekano wako tofauti katika jamii. Watu ukiwa na jambo zuri lazima washangae. Ukiwa na gari zuri lazima watu watizame, ile tasuru nadhirin. Pia watu ukiwaona sasa wewe huwezi kuambia semeni mashallah, maana hasidi na hasidi atasema mdomoni moyo mweusi. Wewe kinachotakiwa ukiamka asubuhi, soma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, vivia au puliza au temea pu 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 katika mikono yako, paka kama alivyopaka Mtume. Mimi nitakwambia paka mwili mzima kasoro sehemu za siri na nyayo za miguu. Ukiamka tu asubuhi usisahau, utakuwa umekingika sana na mambo ya hasadi, ndugu yangu mtizamaji. Kitu cha pili kinachosababisha pia hasadi, kuna baadhi ya wanyama kama majini, kama mijusi haifai katika nyumba, inaleta hasadi. Kitu cha tatu kinachosababisha hasadi, kuvamia miji ya watu. Kila mji una shari zake. Ukiingia kwenye kijiji kuna dua za kuomba ukingwe na shari za mji ule. Kitu chengine pia, usiku wa mishari ghasiqin idha waqaba, usiku ukiingia soma hizi muawidhataini uepushwe na shari zake. Kitu chengine, bahati mbaya mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Ina maana hata mamako mzazi anaweza akakufanyia husda kama ana husda katika macho yake. Lakini pia wewe mwenyewe unawezekana ni katika lile kundi la watu ambao wana sumu mbaya machoni. Hili Mungu kampa binadamu wengi, itokee tu rehema ya Mungu huna. Yaani mtu akizaliwa, nisikilizeni vizuri, mtu akizaliwa lazima atolewe hasadi. Nasi twamkinga hasadi kwa kumfanyia hakika, lakini kila mmoja lazima aoge hasadi, kwa sababu sumu hiyo mdomoni unayo na machoni. Sasa hasara ya uhasidi inawezekana ukawa ni wewe mwenyewe una hii sumu mbaya. Sasa hii hasadi haimdhuru mtu tu, bali inamuathiri hata yule mwenyewe hasidi. Unaweza ukajidhuru mwenyewe. Miongoni mwa njia za kujidhuru, unaweza ukafika kwenye kioo chako pale, wanawachuoni wanasema, ukaweka kofia yako vizuri, ukalaza hizi hadbin wa hajibin, kope zako na nyusi zako vizuri, ukajitizama, ukajiona uzuri wako, ukachana ndevu zako, ile sura yako ikaharibika kwa sababu imetizamwa na macho yako. Kwenye kioo ulisahau kusema mashallah, na wewe katika wenye jicho baya. Umeona hasadi ilivyo hivi. Lakini pia unaweza ukanunua simu yako nzuri, unaipenda, lakini mara ikadumbukia chooni, ukasema jamani, na mkosi gani? Una mkosi kweli, kwa sababu we mwenyewe ni hasidi. Unaweza ukatizama mapaja ya mkeo yakaungua yakaota majipu, kwa sababu wewe ni hasidi wewe. Ukilisemea jambo la mtu, unaweza ukamtizama mtu yupo juu ya kipando cha baskeli au kwenye mti akadondoka akafa, kwa sababu wewe ni hasidi wewe. Hii hali watu wakikujua nayo hawakusaidiwa na kuambia we mwanga. Wallahi we si mwanga wala si mchawi, na mwenyewe unajua mi bwana nikikisemea kitu lazima. Unaona vile anavyoendesha gari, ataipindua ile gari muda mchache, si nilisema, si nilisema. Sasa wewe mdomo wako mbaya wewe. Sasa wazee wa zamani ilikuwa mtu akimsema mtoto, toto linakula hili lina afya, mtoto halali anaanza kulia, walikuwa wakimfuata wanamwambia njoo huyu mtoto umuohoe, wanasema hivyo Kisambaa. Anashikwa sikio afu asema jamani we nawe uambiwi hata kidogo. Unakuta anapoa yule mtoto. Walikuwa wakitumia zile tiba zao za kiasili asili.